Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama tabia za upendo, tabia za upendo, maana upendo una tabia. Tumeshaona tabia ya 8 na sasa tunaenda tabia ya 9 ya upendo. Tabia ya 9. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari kuanzia wa 5. Tuko mstari wa 5. Hauoni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Amen. Mpendwa mtazamaji, bila shaka unafurahia ninapokuletea haya mambo. Endelea kufurahia. Tunatazama tabia za upendo na tumeifikia tabia ya 9 ambayo inasema upendo hauhesabu mabaya. Hauhesabu mabaya. Kuhesabu, kila mtu anajua namna ya kuhesabu. Kuhesabu unaanza 1, 2, 3 na kuendelea. Sasa upendo huwa hauhesabu. Hauhesabu mabaya, maana yake ni kwamba upendo unahesabu mema, hauhesabu mabaya. Mfano, mwenzake mkiwa wawili au mume na mke au mtu na rafiki yake, mwenzako akikukosea, basi una lile kosa halihesabiki, lakini akikutendea wema unahesabu ule wema namba 1. Akitenda kosa, lile kosa huhesabu, lakini akirudia kutendea wema unahesabu ya pili. Kwa nini? Kwa sababu upendo ndio tabia yake, huwa hauhesabu mabaya. Haina maana mabaya hayapo, mabaya yapo. Kwa wapendanao mabaya pia yapo, lakini yale mabaya hayaangaliwi wala hayahesabiwi kwa sababu hayana nafasi kwenye maisha yao. Kwa nini yasihesabiwe? Kwa sababu kazi ya mabaya ni kuharibu mahusiano. Yakihesabiwa tu uhusiano unaharibika. Kwa hiyo mabaya yana tabia mbaya, yana tabia ya kuharibu mahusiano ya watu wawili wanaopendana. Mabaya yakihesabiwa yanaharibugi ndoa, yanaharibugi uchumi, yanaharibugi jamii, unaharibu. Ubaya ukihesabiwa tu unaharibu, lakini ubaya usipohesabiwa, yakahesabiwa mema, yanadumisha upendo, yanadumisha amani, furaha katika watu wale wanaoishi pamoja. Kwa hiyo kila mtu anaishi na rafiki yake. Ukiwa na rafiki yako, ishi naye kwa tahadhari ya kutohesabu mabaya yake, huo urafiki wenu utadumu. Lakini ukianza kuhesabu mabaya yake au makosa yake, upendo wenu na urafiki wenu utabomoka mara moja. Na hata ndoa ambayo inahesabu mabaya ya mwenzake, ndoa hiyo haiwezi kudumu, itaisha tu, itaishia njiani. Lakini ndoa ambayo inahesabu mema tu, ndoa hiyo itadumu, itadumu, itadumu. Usihesabu mabaya ya mwenzako, hebu hesabu yale mema. Na watu wengi wana tabia ya kuhesabu, umenikosea leo hii moja, umerudia tena, ngoja hiyo ya pili. Hiyo ni mbaya kabisa, matokeo yake huwa ni mabaya. Lakini hebu hesabu mema. Mbona mema mara nyingi hatuhesabu? Mahesabu mabaya ya nini? Hesabu mema unayotendewa na mwenzako, usihesabu mabaya, maana mabaya yana tabia mbaya na haribugi. Yenyewe kazi yake ni kuharibu tu, kubomoa na kuvunja uhusiano. Kwa hiyo tafadhali jiepushe na kuhesabu ubaya wa mwenzako. Hebu hesabu mema anayekutendea, kwamba ni kitu cha thamani sana kuliko ubaya. Hesabu mema ya mwenzako anayekufanyia kuliko mabaya anayekutendea, kwa sababu mabaya sio rafiki. Mabaya hayana nafasi. Ukiapa nafasi kwenye maisha yako, umeharibu. Je, unatumika ofisini? Je, unatumika wapi? Kwenye kampuni, kwenye shirika? Usihesabu mabaya. Ukihesabu tu mabaya, hutatumika kwa moyo, utafanya kazi kwa unyonge sana na mwisho wako utakuwa mbaya. Hebu usihesabu mabaya ya bosi wako, hesabu mema ya bosi wako. Usihesabu mabaya ya mfanyakazi wako, hesabu yale mema anayofanya mfanyakazi wako, na mtashangaa mtaendelea vizuri. Mungu wa mbinguni atubariki sisi sote tuliosikia haya, wewe na mimi. Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Nami nikutakie kila la heri katika kazi yako. Ukitaka kufanikiwa, endelea kutenda mema, usihesabu mabaya, hesabu mema. Utafanikiwa sana katika nafasi au kazi yako. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana. Amen.